Na siku 17. Between the time the accused persons were arrested in April 1970 and the time the Court of Appeal of East Africa decided the appeal. Miezi 6 na siku 17. Ilikuwa na washtakiwa 9. Matukio yaliyokuwa yanalalamikiwa ya uhaini yalifanyika mengine Uingereza, Oscar Kambona alikuwa Uingereza, mengine yalifanyikia Kenya. Hawa kina Grey Mataka na wenzao walikuwa wanaenda Kenya kwenda kupanga njama za kupindua serikali na kumuua Nyerere, na nyingine ilifanyikia Dar es Salaam. It was a complicated case. Between the arrest of the accused persons and the Court of Appeal decision, it took 6 months and 17 days. Hii kesi mheshimiwa, kama hiyo kesi kama ingekuwa leo ingechukua miaka 20 kwa utaratibu huu. But it took 6 months. Kwa sababu watu walikuwa wanafanya kazi. Kwa sababu watu walijua kwamba katiba yetu inasema uhaini, ibara ya 28, ibara ya 28 ibara ndogo ya 4. Uhaini kama unavyofafanuliwa na sheria utakuwa ni kosa la juu kabisa dhidi ya Jamhuri ya Muungano. People took treason seriously. Hawa mawakili wa serikali mheshimiwa have not taken this case seriously at all. Tunamaliza miezi 3 hatujaanza. Ile kubwa ilichukua miezi 6 na siku 17 kumalizia kwenye Court of Appeal because people worked. Kesi yetu ya pili ya uhaini, kesi ya pili ya uhaini ya nchi hii iko reported, Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu, ni kesi ya Hatibu Gandhi na wenzake dhidi ya Jamhuri. It's reported in 1996 TLR number 12. Ilikuwa na washtakiwa 19 wakiwemo wanajeshi 9 na waliobaki walikuwa raia, civilians. Washtakiwa 19. Matukio yaliyokuwa yanalalamikiwa ya uhaini ilikuwa ni kutaka kuipindua serikali kwa kutumia jeshi na kumuua rais wa Jamhuri ya Muungano. Hiyo kesi mheshimiwa, matukio hayo yalifanyika mengine Kenya. Uncle Tom Lugangira alikuwa Kenya na Tamim, Mohamed Tamim kama sikosei, walikuwa Kenya. Hao wengine kina Kadego, kina Mapunda, kina nani walikuwa wengine wako Lugalo, wengine Airwing, wengine Navy hapo Kigamboni, wengine Monduli, wengine kambi ya Tabora, wengine Nachingwea. This was a major, major treason plot. Kwa mujibu wa hukumu ya Chief Justice Nyalali, mheshimiwa, utaangalia ukurasa wa 14 na 15, Mheshimiwa Jaji Mkuu Francis Nyalali anasema kesi hii kwenye mahakama ya mahakama kuu ilihitaji mashahidi 140, mashahidi 97 wa serikali, mashahidi 43 wa utetezi, 140 witnesses.
The record of the case, the trial record, ilikuwa juzuu 14 na judges notes peke yake zilikuwa juzuu 4. It was a major, major treason trial. Ilichukua mwaka mmoja na siku 17 according to judgment ya Chief Justice Francis Nyalali, ukurasa wa 13 na 14, 14 na 15. Siku kesi kubwa kama hiyo, mwaka mmoja siku 17 between Committal, High Court na Court of Appeal. Hatujaanza hapa Committal, tunaelekea kwenye siku 90 na ni mtu huyu mmoja. Kama ingekuwa hivyo leo, kesi ya aina hiyo, mheshimiwa, wewe ungeretire, mimi pengine ningekufa, bado hao wanatuambia tuahirishe, au mawakili wa serikali hapa kwa utaratibu huu. Kwa mheshimiwa, tunachezewa, watu hawafanyi kazi, wanafungua mashtaka makubwa makubwa, alafu ndio wanaanza kufikiri ushahidi uko wapi? Hizi kesi mbili mheshimiwa, hizi kesi mbili kubwa nilizozisema ambazo zilifanyika katika mazingira hayo miaka 55 iliyopita, teknolojia ilikuwa 1970 au 82 83 ukilinganisha na leo. But people took treason cases seriously. They worked tenuously. They worked timely. Justice was delivered in good time. Tuko siku, mimi niko gerezani leo siku 83, bado tunaomba tuahirishe. Sasa mheshimiwa, naomba tujiulize na mahakama yako ijiulize. Shtaka hili linasema hivi, mshtakiwa ni mmoja. Itakuwa kesi ya kwanza katika historia ya dunia hii kwamba mtu mmoja peke yake ndio anafanya uhaini. It is the first time in world history one person is being accused, is being charged with treason. Sasa wanasema ni mtu mmoja, uhaini wake aliufanya siku moja, wameitaja tarehe 3 Aprili, siku moja kwenye mkutano wa waandishi uliohudhuriwa na wanachama, waandishi wa habari, kila mtu alikuwepo, umekuwa broadcast live. Maneno wanayoita ushahidi unani uhaini wameyasema. What are they investigating? Wanachunguza kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinashindikana? They are taking all this time. Na mheshimiwa, actually tunafahamu kwamba it is on record, it is on court record. Hii kesi, huo mkutano unaodaiwa ni wa uhaini umeshachunguzwa na ulichunguzwa kwa siku 4 tu. Wameleta shahidi hapa aliyechunguza, amesema nimechunguza kuanzia tarehe 4, tarehe 8, tarehe 9 nimekamata.
Ngoja, shahidi amekuja hapa.
Amekuja kwenye mahakama, kuna kesi mbili mheshimiwa.
Sasa hii ni tofauti na nyingine.
Yes. Well, they are connected.
Yeah.
If you want to say they are not connected, they are.
No. No, let us put record clear.
Okay.
This kesi bado haijaanza kusikilizwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Bado tupo kwenye committing stage.
Fine.
Yeah.
Fine. Nachosema ni kwamba kwenye kesi ambayo imetokana na the same event, the same transaction, the same day, the same person, in fact the same meeting, wamesema ilichunguzwa na mtu mmoja anaitwa Assistant Inspector John.
Narudia tena.
Kwa hiyo
Narudia tena.
Shauri hili bado halijaanza kusikilizwa. Tupo katika committing stage. Sawa?
Nataka tu mheshimiwa iwe kwenye record. Iwe kwenye record. I'm not asking you to make a decision on that one. I just want you to put it on record kwamba actually we know what the games they are playing. Imechunguzwa siku 4. Ndio maana tarehe 9 nikakamatwa na tarehe 10 nikashtakiwa hapa. Kwa hiyo wanayosema ya miezi mitatu baadaye, hii ni nini kama sio abuse of the court process?
Endelea.
Mheshimiwa DPP, mkurugenzi wa mashtaka, mwendesha mashtaka ya jinai wa nchi hii, ana wajibu kikatiba, wa kuhakikisha mfumo wa mashtaka hautumiwi vibaya kuonea watu, hautumiwi vibaya kuonea watu. Article 59B4 ya katiba. Katika kutekeleza mamlaka yake, mkurugenzi wa mashtaka atakuwa huru, hataingiliwa na mtu yeyote au na mamlaka yoyote, na atazingatia mambo yafuatayo: A, nia ya kutenda haki. B, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki. Na C, maslahi ya umma.
Endelea.
Na wajibu huo, mheshimiwa, ni wajibu wa kisheria vile vile kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya uendeshaji wa mashtaka, National Prosecution Service, Section 8. In the exercise of powers and performance of his functions, the director shall observe the following principles, namely, A, the need to do justice, the need to prevent abuse of the legal process, and the public interest. Kama kesi kubwa za uhaini zilitumia miezi 6 na siku 17 miaka 55 iliyopita, au mwaka mmoja na siku 17 miaka 43 iliyopita, 42, I'm sorry. Mheshimiwa, ni haki gani ambayo inatendeka hapa? Hiyo nia ya kutenda haki iko wapi? Siku 90 hatujaanza, bado tunapigwa, tunaombewa ahirisho. Hiyo haja ya kutenda haki iko wapi? Hiyo haja ya kuzuia matumizi mabaya ya mfumo wa kimahakama, mfumo wa mashtaka iko wapi? Na ni maslahi gani ya umma yako hapa? Maslahi gani ya umma yanayo justify uzembe wa aina hii? Uzembe. Na mheshimiwa, nisije nikasahau wajibu wao mwingine wa katiba, wajibu wa mahakama yako tukufu.
Ibara ya 107 capital A ibara ndogo ya pili B.
Yes.
Katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yaani B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Kwa Mheshimiwa, ukiwaruhusu ahirisho jingine, utakuwa umekiuka, kwa maoni yangu, utakuwa umekiuka wajibu wa kikatiba wa mahakama yako tukufu kuhakikisha haki haicheleweshwi bila sababu za kimsingi. Kwa hiyo tunafanyaje? Na kitu gani naiomba mahakama yako tukufu ifanye? Namba moja, Mheshimiwa Hakimu, ninaomba mahakama yako tukufu waamuru mawakili wa serikali hawa waiambie mahakama baada ya kukaa na hili faili kwa wiki walizokaa nalo, ushahidi unatosheleza? Kama ushahidi unatosheleza, wapeleke Mahakama Kuu, ukakutane kwa jaji. Hilo la kwanza, na hiyo ni 245(5). Kama wanaona upelelezi, ushahidi walioupata hautoshelezi, waelekeze mheshimiwa, waamuru, sio maelekezo, ni amri. They should enter and nolle prosequi immediately, kama inavyosema section 245(5). Ni mawili. Kuna ushahidi, peleka faili Mahakama Kuu. Ushahidi hautoshelezi, enter immediately nolle prosequi. Sio ahirisho lingine. Mheshimiwa, ninaelewa, wasije wakasema nimesahau. Ninaelewa kwamba chini ya 245(5) wanaweza, upande wa mashtaka unaweza ukaomba muda zaidi wa upelelezi kama ushahidi walionao hautoshelezi, wana uwezo chini ya 245(5) ya kuomba muda zaidi wa upelelezi. Sasa kuna hoja mbili hapo mheshimiwa, nataka uzitafakari. Moja ni kwamba hawajasema kwamba wanahitaji ushahidi zaidi, hawajasema. Kwa hiyo hiyo option haipo, hawajasema. Kwa hiyo tunarudi kwenye option zile, either an immediate nolle prosequi or information to the High Court. Mheshimiwa, hiyo inayowezesha kuomba muda wa ziada wa upelelezi inasema if there is reason to believe, if there is reason to believe that further investigations will change the position. Kama kuna